Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Rogers Rua. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Niko hapa Bombolulu chini ya mchungaji Charles Ongoro. Nimekuja hapa mbele ili nikapate kuweza kushauri jambo. Naenda kushauri kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nimekuja kama hapa kama mshauri, wewe nisikilize yale mawili matatu nitakayoweza kuongea, huenda yanaweza kukusaidia mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Okay, asubuhi ya leo ninasema hivi. Katika maisha yetu kama wanadamu ni kwamba tulipitia mapito mengi. Bwana Yesu asifiwe. Tulipitia mapito mengi. Kabla tufike katika hili kusanyiko ndiposa tukapate kuweza kuungana pamoja tukimtukuza Bwana, ni kwamba huenda nilikuwa ninaabudu miungu mingine kule mahali nilikotoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa basi, katika kupita pita kwangu inawezekana ikawa labda nilipata jeraha ambalo haliwezi kupona. Bwana Yesu asifiwe. Ama inaweza kutokea, kwa mfano kama ingekuwa ni nguo, ningesema ilipata ile inaitwa permanent stain. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikafika mahali ni kwamba labda hata ninatamani kujitoa hapo, lakini inakuwa ni vigumu ama siwezi kujitoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi ikafika mahali ikawa tatizo hili huenda limekuwa ni kikwazo, kwa sababu nimekwisha kutambua kwamba kumbe njia niliyoiendea ilikuwa si njia ya sawa, ndiposa nikapata doa hili. Ningetamani labda liniondokee, lakini huenda halijaniondokea. Bwana Yesu asifiwe. Sasa inafika mahali tuseme kwa mfano ni kama ninaishi nalo, lakini katika kule kuwa nimekwisha kutambua kwamba nilipata doa, ushauri wangu unasema ni kwamba doa hili lisichangie kuwachafua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Doa hili lisichangie kuwachafua wengine. Kwa sababu gani? Mti ukikatwa humea, lakini mkono ukikatwa haumei. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nilikuwa sijaokoka, lakini nikaja nikaokoka. Lakini ikiwa mapito yangu nilipita nikakatwa mkono, inamaanisha nitabaki mkono ule ukiwa nusu, hautakuwa ni kama utarudi kumea na kurudi tena kuwa mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Sasa basi, kwa sababu ilitokea mapito yangu yalisababisha nikakatwa mkono, isiwe sababu ya kuwakata wengine mikono. Bwana Yesu asifiwe. Isiwe ni sababu ya kila mtu akatwe mkono kwa sababu ya kuwa mimi nilikatwa mkono. Kuna watu ambao katika tabia zao walipita wakapata misingi ambayo ile misingi imekuwa ni vigumu kuiacha. Na tuko hapa miongoni mwetu tukiwa kila mtu ana tabia yake. Labda huenda wakati nilipopata ule msingi sikuwa naijua njia ya kweli, lakini sasa hivi nimekwisha kujua njia ya kweli, basi nisije nikawaambukiza wengine yale ule ugonjwa ama tuseme ule msingi mbaya nilioupata, ili tupate kuweza kuokoa kizazi cha sasa kinachoinuka. Bwana Yesu asifiwe. There are some people who have a tendency of making their infirmity contagious. Kuna mtu amenielewa? There are some people who have a tendency of making their infirmities contagious.
Mkalimani.
Kuna watu ambao wana tabia, tendency ni desturi ya kufanya udhaifu wao ama madhaifu yao kuwa ambukizi. Kuwa ambukizi, contagious ni kuambukiza. Sawa, kwa hiyo kuna watu wana hiyo tabia. Haingekuwa ni vizuri, lakini ikiwa kwa mfano ilitokea katika makosa yangu ya kuingia ingia hapa na pale, nilienda nikapata ugonjwa, na kufikia sasa nimekwisha kujua kwamba ugonjwa huu ni hatari, basi nisije nikawaambukiza wengine ili wasije wakafa wengi, bali kama ni kubaki nibaki mimi na hali zangu, lakini niwaambie watu wengine kwamba hii ni mbaya, kwa sababu jinsi unavyoniona ni kwamba nisingeyapata kwa sababu ya hii. Bwana Yesu asifiwe. Kama kungetokea teja, wale wanaitwa mateja, wale wa kula unga, ifike mahali kwa kuwa yeye hawezi kutoka katika hiyo, lakini amejaliwa kuwa na jamii na awaambie ile generation ama watoto wake kwamba msiende njia hii ama msile unga, kwa sababu kila unga mtakuwa kama mimi jinsi nilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Imetokea kwamba sasa hivi kuna tarumbeta zinapigwa za mgokao usiingie Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda katika tabia zile za kutafuna vitu vya hatari, katika ile hali kuna watu ambao wamekula vitu vilivyo na tindikali, na katika kula vile vitu vimevunja vunja meno yao hayako. Hata akiokoka huenda yale meno hayatarudi. Bwana Yesu asifiwe. Amekuwa kibogoyo japo amempokea Yesu, lakini sasa hata baada ya kufanya hivyo ana uwezo wa kuwaambia wengine msikule hii kwa sababu mtakuwa kibogoyo kama mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusije tukawa na tabia ya tulitoka na tabia zetu na misingi ya kidunia, tukifika hapa tunataka tuwakwaze wengine na kuwaambukiza magonjwa yetu tuliyotoka nayo duniani. Wacha nisome andiko. Bwana Yesu asifiwe. Angalia katika kitabu cha Luka 16, hasa nimelenga mstari wa 27 na mstari wa 28. Ninazungumzia habari za tajiri na Lazaro na mwingine anaitwa Ibrahimu akiwa anatajwa mahali pale. Ni kwamba tajiri alikula utajiri wake na starehe zake hapa duniani, na Lazaro naye akabaki na umaskini wake na mateso hapa duniani. Na Ibrahimu naye alikuwa mtu wa imani, akaifuata imani yake, lakini hatimaye kuna jambo moja liliwakuta wote watatu. Tajiri alikufa, Lazaro alikufa na Ibrahimu alikufa. Bwana Yesu asifiwe. Basi ikafika mahali katika hali hiyo, ule mstari wa 27 na mstari wa 28 inazungumzia habari ya yule tajiri alipoinua macho akamwona Lazaro akiwa kifuani mwa Ibrahimu. Bwana Yesu asifiwe. Na akatamani apate msaada. Kuna neno moja pale ambapo ndilo nataka likuwe kama mstari wa umuhimu katika ujumbe huu. Ni kwamba alimwambia Ibrahimu, mtume Lazaro aende kule duniani, kwa maana niko na ndugu watano. Sasa waende wakahubiriwe ili nao wasije wakafika hapa mahali niliko, mahali kwa mateso. Kumbuka tajiri yule alikuwa amekwisha kuhukumiwa, alikuwa amekwisha kupata hukumu yake kwamba hawezi kupata uzima wala raha, lakini akakumbuka kuna wengine kule, ili wasije nao wakafika mahali pale pa mateso. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukijaribu kutazama ni kwamba hakutaka wengine waambukizwe, pamoja na kwamba tayari yeye alikuwa anaumia mahali alipo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa katika hali ya kufanana na kama hii, kwa sababu wengi wamekuwa na hiyo hali ya kuambukizana, na mtu ametoka na katabia kake kule amekashikilia kabisa.
Yeye amekashikilia, lakini kwa kukashikilia anawafanya na wengine pia wanapotea. Katika kitabu cha Mathayo 23 naona ni 13 inasema kwamba wenyewe hawaingii ama hawaendi, lakini wamewazuia na wengine pia wanaotaka kuingia wasiingie. Hili ni jambo ambalo si zuri. Mimi ninashauri kanisa kwamba kama ilitokea ulipata permanent stain, tafadhali umeshajijua kwamba una makucha marefu, yafiche basi, yanafanya watu majeraha.
Kabisa. Hapo hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kujua kwamba una makucha marefu, yafiche basi haya makucha ili usije ukawafanya watu wengine majeraha.
Kata kabisa.
Na kuachia tafakari. Hivi umejiuliza maswali, kwa nini watu walio na jina Kaini duniani ni wachache kuliko walio na jina Abeli? Umeshawahi kutafakari ni kwa nini watu duniani walio na jina Kaini ni wachache kuliko watu walio na jina Abeli? Ni kwa sababu wimbo mui hauongolewi mwana. Ni kwa sababu wimbo mbaya haubembelezewi mtoto. Sawa? Kwa sababu ukimuita mtoto Kaini alafu ile roho ya Kaini ikimvamia kutakuwa na maafa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ushauri wangu ni kwamba inaweza tokea ulikipata usijue. Sasa hivi umekwisha kujua kwamba hiki si kizuri. Tafadhali usije ukawaambukiza wengine wakawa kama wewe. Mbarikiwe.